Kanuni za fedha za umma, Bwana Kayumba pale anatoka Wizara ya Fedha atanisaidia. Hatuwezi kutoa fedha nyingine mpaka mmalize kutumia hizi fedha, ndio kanuni zinavyotuambia. Kwa hiyo sijui mtafanyaje muhakikishe kwamba mnazitumia hizi hela. Kama kuna commitment, afadhali mziweke kwenye commitment, muhakikishe zote zimekuwa committed, kwa sababu na ikipita tarehe 30 Juni hamjachukua hizi hela, hatuwezi kuzicarry forward kwa mwaka mwingine wa fedha. Kwa sababu mkumbuke tulisaini mkataba karibu mwaka wa fedha unaisha. Kwa hiyo tukajitahidi kuzicarry forward kwa huu mwaka wa fedha, hatuwezi tena kucarry forward kwa mwaka mwingine wa fedha. Kwa hiyo hayo nilikuwa napenda nisisitize hayo kwamba tujitahidi tuhakikishe kwamba hizi hela ambazo hazijatumika tunaziweka kwenye commitment na tunahakikisha kwamba zinatumika ili tuweze kupewa hizo fedha nyingine ambazo mmesema mmeziomba. Lakini niwashauri pia pamoja na kwamba mwenyekiti wa kamati hapa amesema, ambaye pia ni mtendaji mkuu wa TFS, amesema kwamba angependa kiwe ni kiwanda cha mazao ya nyuki na sio cha asali, kwa maana kuwe na bidhaa nyingi zaidi ya asali. Yeye tayari kuna sehemu ambako walishaanza hivyo vitu taratibu taratibu, na hata viwanda vingine vipo na mitambo pengine ishanunuliwa. Kwa mfano chuo cha nyuki wana mitambo, yeye ana viwanda vina mitambo. Ni vyema kabla hata hatujanunua mitambo tukapata uzoefu wa wenzetu ambao wameanza kwamba hivi vitu vinakuwaje kabla hatujachukua mtambo tukaweka hapa. Nizungumzia ni swala la special purpose company. Niseme tu kwamba ile sio hiari, kwa sababu tulisaini mkataba na tukakubaliana kwamba tutaanzisha kampuni tanzu ya kusimamia hichi kiwanda. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri kama wenzangu walivyosema hapa, wajumbe walivyosema kwamba ni vyema tukaanza mchakato wa kuhakikisha kwamba tutakapomaliza ujenzi wa kiwanda, hii kampuni inakuwa tayari ipo na inaanza kufanya kazi kama ambavyo ilivyokusudiwa. Na nadhani mwenyekiti atakapoongelea na uzoefu wa hizo kampuni ataelezea kwamba umuhimu wake ni nini kuwa na hiyo special purpose au kampuni tanzu ambayo itasaidia uendeshaji wa kiwanda.
Kukagua jengo ni activity, na hawa tumewapa fedha. Tumewapa fedha, tumeinvest in them. Kwa hiyo na wao utawapa nafasi ya kuongea nao kabisa, watueleze nini kinaendelea, wanafanya nini, wana changamoto gani. Lakini kwa maana ya kutembelea hili jengo, huyu alikuwa mwanafunzi wangu na anajua kabisa kwamba ni mara chache sana mimi napongeza watu, lakini kwa pesa mliotumia na kazi iliyofanyika kwa kweli nawapongeza kwa moyo mkunjufu. Hatua mliofikia ya kufanya manunuzi, huyu afisa nyuki hata na mtu mwingine tunawashauri, na mnaweza mkatumia pesa hiyo hiyo ambayo tumewapa, aende angalie kiwanda cha Manyoni kinafanyaje kazi, wana mashine gani, zile checking room zao zikoje.
Tutashirikiana sana na wenzangu hapa kama wataalamu kukamilisha. Lakini tumepewa kazi kubwa hapa ya kuhakikisha kwanza fedha zilizopo zitumike, lakini vile vile maombi ya fedha zile ambazo hatujaziombea ziombwe. Litakuwa jambo jema sana sisi kufika mahali tukafika mahali alafu fedha tumeshapewa, bajeti yake ipo, alafu tukakosa zile fedha eti kwa sababu ya uzembe wetu. Kwa hiyo naelekeza kwa mbele ya wageni, yani michakato mingine hiyo iende haraka. Nafahamu na michakato ya manunuzi imeshaanza na nini, lakini kuna fedha hizo ambazo kwa kweli hatujazigusa milioni 207. Yani haya mambo yote ni vizuri twende nayo kwa pamoja, tusisubiri tumalize kila kitu ndio tuanze process nyingine.
Ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tu pia nisisitize kwenye resources. Kwa maana mengi ile mali ghafi ya kuingia hapa, wasiangalie kwa peke yake Bukombe, waangalie hata kwa mkoa mzima, hata kwa mikoa ya jirani. Yaani kuna mfumo wa kupata resources, kwa sababu kitakuwa ni kiwanda kikubwa kutokana na malengo ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti wetu ameyaweka mara nyingi kwamba ni kiwanda kikubwa kiwe kina resources. Kwa hiyo muangalie mfumo ambao utakaa vizuri, hata kama resources iko chache kwa peke yake, lakini inaweza akasaidiwa pia.
Hii ni moja ya wilaya ambazo kwa kweli zinasifika kwa kuwa na uzalishaji mkubwa wa asali ambayo ni, na taarifa zinaonyesha kwamba asali nyingi hapa inazalishwa lakini inanunuliwa na wafanyabiashara wanaopeleka nje ya nchi.
Kwa sababu ndio mnyororo mzima wa biashara. Nilitaka tu wakati kiwanda kinaanza sasa tujipange kupambana sasa kibiashara na wale wanaonunua kwa ajili ya kupeleka kama raw honey kwenye nchi nyingine. Kuna nchi ya jirani hapa ambayo inauza sana asali duniani, lakini kwa kweli inatoka hapa. Hapa kuna wafugaji hapa, kuna mfugaji mmoja anafuga na kupata asali nyingi sana kwa mara moja. Kwa hiyo hao tuwafanyia mapping na tuone ni namna gani tunaweza tukatumia mbinu gani ya kibiashara ya kufanya asali ile sasa isiende nje ikiwa raw kabla haijapita hapa. Yaani hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunayo.
Kwa majina naitwa Masudi au Mchina wa Kariakoo, muuza viatu maarufu vya kina mama. Kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Hapa kwetu kiatu cha 7,000, kiatu kama hichi kinauzwa 5,000, kiatu kama hichi kinauzwa 6,000, lakini sisi tunatoa promotion. Kwa kiatu cha 7,000 tunauza 3,500, kiatu cha 8,000 tunauza 3,500. Tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wananchi wote. Tunapatikana Kongo na Muhonda. Kongo na Muhonda au wanaita Kongo na Muhonda opposite na gorofa la au maeneo ya DDC. Tunakukaribisha hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba ya simu 0659 500 927, 0659 500 927. Hapa kwa Mchina wa Kariakoo au machinga namba 1 Tanzania, muuza viatu maarufu vya kina mama. Tunatoa promotion. Maana promotion mama, kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Akina mama, akina dada tunawakaribisha sana Watanzania wote waje kuangalia viatu, waje kuona viatu, waje wachague viatu. Hapa ndipo tunauza viatu Kariakoo mzima. Hakuna sehemu kama hii. Ukija tu ukamuuliza machinga yote kwa Mchina wa Kariakoo wapi anapatikana, ni hapa.